Asante bwana wangu. Nasema hii kadhia ya Zanzibar ni refu sana na ina mambo mengi ya kusumbua vichwa vyetu, na huwezi ukazungumza yote ukayamaliza. Lakini nitagusia mambo mawili matatu tu kwa hivi sasa nayofikiria mimi hivi kwa wakati huu. La kwanza ni kwamba kuna maneno fulani nataka tuyafikirie uzuri. Zanzibar kumetokea mapinduzi, na huku tunaambiwa na wasemaji waliotangulia kwamba majeshi yalitoka Tanganyika, silaha zilitoka Tanganyika. Sasa ikiwa kitu kimetoka nje na waliotoka nje walikuja kuua kina John Okello hao na Mfanyaki na wengineo, itakuwa mapinduzi au mavamizi? Nataka swala mulifikirie hilo, maanake sio tunatumia maneno ovyo ovyo tu. Kwa upande wangu mimi naona yale hayakuwa mapinduzi. Mapinduzi yangetaka kufanywa na watu wenyewe wa Zanzibar. Haya yamefanywa kwa wingi sana na watu waliotoka bara. Jambo la pili, alizungumza mtu habari ya uchaguzi, voti nyingi zilikuwa zinatoka, walipata Afro Shirazi. Hilo si kweli. Wakazungumza pametokea ghilba upande wa ZPPP na Hizbu. Jambo ambalo halizungumzwi ni kwamba wale watu waliotoka Sakura na kwingineko kuja ikitokea popote waje waanze kuua, na walitoka watu wengi sana kutoka Tanganyika, sio kuja kufanya fujo tu na kuua, lakini walikuja kutia voti vile vile. Kwa hivyo Afro Shirazi haikuwa na voti nyingi za kihalali. Kuna mtu kazungumza hapa, jambo muhimu zaidi ndio kulizungumza ni kwamba kuna kilichouliwa Zanzibar ambacho kilikuwa na umuhimu kuliko jambo lolote jingine, nalo ni kwamba Zanzibar ilikuwa nchi ya waumini na watu wakipata sheria za Kiislamu. Tunazungumza hapa na hilo jambo muhimu kabisa katika mambo yote yanayoendesha watu na nchi na kila kitu linasahauliwa. Jambo la kwanza lililofanywa na la pili na la tatu ni kuua huo Uislamu, na Ukristo pia umeuliwa, ijapo kwa wengi Wakristo hawafahamu hilo, lakini iko siku nitawafahamisha vipi na Ukristo pia umeuliwa. Jambo la kwanza, kumetokea mauaji ya kimbari, na kama alivyosema msemaji mmoja hapa, ukiua mtu mmoja tu ni kama umeua ulimwengu mzima. Kwa hivyo dhambi kubwa sana tena sana tena sana isiyosameheka imetendeka katika kisiwa cha Zanzibar. Kwa hivyo Uislamu uliuliwa pamoja na watu siku ya mwanzo ya mavamizi. Jambo la pili halizungumzwi. Mnajua wewe wanawake wangapi wameraruliwa nyuchi zao? Wengine walikuwa wake za watu wameraruliwa mbele za waume zao na ndugu zao, na wengine walikuwa watoto bikra hawajapata kulala na mwanamme, wameingiliwa kwa vikosi vya wahuni. Jambo la tatu, wamekamatwa watu bila sababu, wakafungwa.
Wengine walioachiliwa baada ya muda mfupi, wengine walimalizikia magerezani wakaadhibiwa adhabu ni shadid. Ukisikiliza habari za Bwa Mkwe utalia wewe. Kuna nimewahi kuzungumza kabla, kuna mtu hapa namtafuta leo, sio nitafute naye, nataka kuzungumza naye, nikimtajia tu analia kama mtoto mdogo namna alivyoadhibiwa, na si yeye peke yake, wengi waliadhibiwa. Ukimsoma wewe nani hino, huyu alikuwa sekretari wa Hizbu, nimenitoka jina lake sasa hivi kwa utu uzima, kaandika kitabu Ukweli ni Huu,
Mzee Aman Thani, Aman Thani.
anaeleza Amani Thani Feruz, barakallahu fik. Basi anaeleza, na mimi nimemfanyia mahojiano, yamo katika mtandao, mkiandika jina lake au ukiandika jina la Muslim utapata vipindi 26, visikilizeni. Kwa hivyo jambo kubwa kabisa lililouliwa Zanzibar ni dini iliyokuwa nayo, ni Uislamu na Ukristo uliokuwepo. Tunazungumza sisi hapa kama kwamba Zanzibar haina dini wala haina utamaduni. Zamani unaangukiwa na kipochi njiani, mtu anakutafuta wewe mwenyewe nani, mwenyewe nani upewe. Juzi tu kuna gari lori la Bakhresa limemwaga ngano njiani. Basi wewe mtume wangu wewe, watu wanazoa tu. Zamani ingelikuwa si hivyo, watu wangezuia njia wakaondosha vile vitu wakamrejeshea mwenyewe, na mwenyewe angetoa zawadi za kuwapa walomsaidia kukusanya zile. Leo inakatazwa mambo ya wizi, watu hawafikirii, wanafikiria nishapata mimi mbona hapa gunia ile la ngano nitakula mie, ndio, lakini ngano zile zilikuwa zinakwenda kutengenezwa unga, unga ule unapikiwa mikate, na watu wengi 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 Zanzibar wanategemea kula mikate kila siku. Sasa ile ngano yote imepotea, inabidi ingojewe sasa kama mtu atanunua ngano nyingine kutoka Australia au kwingineko, ili umma sasa upate kuanza kula tena ile mikate. Ndio watu walikuwa maskini, walikuwa kila hiyo mikate. Leo kila mtu kachukua sehemu anayotaka yeye, anakwenda kutia katika tumbo lake chakula cha haramu. Lakini haramu ile haikuanza pale, imeanza toka siku ya mwanzo ya mavamizi. Mimi ningependelea jamani, tufikirie sisi ni nani, tunatoka wapi, mila yetu iko vipi, turejeshe alau ile mila yetu, mila yetu ambayo ilikuwa ni nzuri sana sana sana. Hawezi mtu kusema kwamba mtu akiwa mwaminifu akamrejeshia mtu pesa zake au kipochi chake ni jambo baya. Leo inaonekana kuteka mali ya mtu ukaichukua ngawira ndio jambo zuri. Tunakwenda wapi jamani? Halafu la mwisho nataka kusema ni kwamba watu wanazungumza habari ya masikilizano, pawefanywe na nino kama waliofanya Afrika Kusini, wanaita reconciliation. Nani aliofanya madhambi makubwa na mpaka sasa akishika mpini atakubali yeye akae na watu ambaye utamnyoshia kidole kwamba wewe umeingia msikitini, wewe ukaua watu, wewe wengine watoto wadogo? Nani atakubali nini kutiwa katika hali kama hiyo? Kwa hivyo wameshika mpini ya watu. Ndio maana utaona wewe kila ikifika miaka fulani ikija uchaguzi wanasema hatuwezi kushindwa hapa, hata tukiwa tumeshindwa kweli, hatuna sisi nani hino kura, Lakini hatuwapi hawa. Hamwapi nani? Hatuwapi nani? Si Wazanzibari wenzenu? Wanaona maadui hawa ndio maadui. Sasa ikiwa watu wamefika stage hiyo, mmoja akashika mpini, atakuachia wewe kweli? Na akafanya madhambi mengi, atakuachia wewe umtie kizimbani, wewe umhoji? Sidhani kama jambo hilo litatokea. Umefahamu? Ilichukua nguvu ya kina Mandela na huyu nani kasisi aliyofariki karibuni kuweza kuleta hiyo reconciliation. Zanzibar kuna mtu mmoja shekhe mkubwa sana aliniambia mimi, Sharifu, Zanzibar haitanyooka mpaka ajali yote hii itiwe makaburini, waje watu wepya kabisa. Lakini kwa sisi sidhani, anasema we angalia, utakuja kuniambia kama tuko hai sisi. Kwa hivyo inataka akili kubwa sana na kuweza kuwazunguka hawa watu walioshika mpini. Wanasema kwa wao ni Waislamu, lakini kwa fikra zangu mimi najiuliza Uislamu wao uko vipi hawa? Mtu aliokwisha kuua, aliokwisha kunyang'anya, aliokwisha kudhulumu, aliokwisha kuzini, Uislamu wake uko vipi hawa? Utazungumza nao kwa lugha gani watu hao? Naona nisigeuke kama Ben Haidari hapa nikaanza kutoa machozi mimi hapa. Asanteni bwana.